Mwamba. Bisa boy. Hapa sema mimi shika hivi. Bene kusema maobe ungware. Mumbe panga. Mumbe panga.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Bwana, kama nilivyokuambia bwana, tupo mkoani Kigoma, Kasulu, Makere, Nyarugusu Camp. Watu wanakuambia tunaselebua kama na hivi, damu imetapakaa kila kona kwa ajili ya mwaka mpya. Hii hapa inaandaliwa na watu wengi sana, wamekuwa wakisubiria kwa hamu kubwa bwana. Baki hapo HIGUAIN MEDIA, utapata matukio yote live tukiwa hapa kambini Nyarugusu. Vibe limeanza leo tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Bado majogoo ya kuamkia tarehe 1. Unajua nini? Bado majogoo ya kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Mambo kama haya yanajaa huku bwana, twende muweze kufahamu mengi zaidi kupitia HIGUAIN MEDIA. Mimi ni J4G ambaye nakuripotia matukio yote live kutoka hapa hapa HIGUAIN MEDIA. Bwana, wapo wengi sana. Hii hapa ni kijiwe ambacho kinaongoza, nikisema zone ya 7 na ya 6, ni kijiwe ambacho watu wanajielewa na wamefanya vitu vikubwa zaidi kama unavyoona, wamelaza ng'ombe 4 zipo chini, damu imetapakaa kama kawaida, sio mwongo. Acha mimi nikuoneshe mpaka vitu ambavyo walikuwa wakisubiria kwa hamu kubwa, vitu kama na hivi hapa vipo vingi. Nilikwambia 4, sio uongo. Ya kwanza hii hapa kijiwe cha kujielewa, ya pili hapa, ya tatu. Hii hapa ni nzito baba, hii hapa ni nzito babu kubwa kubwa.
Ya maziwa haya ya kunyonya.
Hii hapa ya tatu na hii hapa ya nne. Hawa ni watu ambao wamejielewa, ni wazee wazima, wamekaa chini wakasema kuwa mwaka mpya lazima washerekee na vitu kama na hivi. Damu imetapakaa kila kona, kila sehemu. Bana, hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, baki hapo na kuhabarisha habari moto moto kutoka kambini ya Nyarugusu. Mwaka mpya unatembeaje bana? Baki hapo hapo, matukio ni mengi mno. Utumbo tumbo kama kawaida wanatengeneza hapa. Bana, fanya kusabu, kulike, comment wewe wa kwanza kupata matukio yote hapa yataendelea hapa kambini Nyarugusu. Nilikwambia tupo mkoani Kigoma, Kasulu, Makere, kambini Nyarugusu bwana. Vibe ya mwaka mpya ni kama yote, damu zimetapakaa kila kona, kila unapokwenda damu zimejaa bana. Baki hapo hapo upate matukio mengi zaidi.
Sikukuu ya mwaka mpya tunaiandaa hivi. Umeona mambo? Sisi ndo wenyeji kambini Nyarugusu.
Nyanyua tena tuone.
Sisi ndo wenyeji kambini Nyarugusu. Hizi ndo kazi zetu.
Asante.
Eno teli shuti wa eno na boy. Amo shuti vile vya tabo shuti ama vile vya.
Ndio mtaka nini? Aba utima tukio ng'ombe yokia tingiwa.
Sawa.
Mbeki mama mta.
Ele chewa tu ba jielewa ile bwana. Mchwe na jiala la sengo betina.
Wiki mama mta.
Mam.
Ngeni wewe mama.
Hata vile.
Basha to bani boni chiwe ndanya mama.
Be mina odum.
Eh?
Ezi ujumbe wote.
Macho achoba. Mtoto.
Machafuko ya damu bado yanaendelea hapa kambini Nyarugusu. Nyama ni nyingi sana, watu walichinja za huku na kule. Bwana, mwaka mpya kama nilivyokuambia kwetu ipita kama na hivi maandalizi haya. Bado tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 tunaisubiria kwa hamu kubwa. Leo ni siku ya kuiaga, damu inapaka kila sehemu, kila mtaa damu inanuka. Bwana, bado tunatia huku, vitu ni vingi sana. Vibe kama lote limeanza leo, bado kesho itakuwaje? Baki hapo, matukio yote utayapata. Wakubwa wanatengeneza vitu. Kichwa kimelala hichi hapa, sio uongo bwana. Sherehe inaendelea. Bado mambo yanaendelea kambini Nyarugusu
Ungezumu.
kubwa,
Babu kubwa hii.
kitu kimelala chini hicho.
Mimi ndo nimenunua hii hapa.
2.5 milioni hii.
Bila hakujachinjwa ng'ombe kama hii hapa.
Niliamua kuwazawadia ndugu zangu hapa. Na sisi nao tuoneshe. Nimetoka poto poto.
Usikose kunifollow.
2.5 milioni hii imeenda hapo.
Na usisahau kuwa msimamizi wa ng'ombe hii alikuwa ni mimi.
Uweke mziki ndo dawa.
Sasa usikose kumfollow sasa hivi.
Ng'ombe na chumvi.
Ukiposti tujuze tukusambazia nayo.
Haina shida bosi.
Hiyo ni wewe umerogwa wewe.
Kama nilivyokuambia, vibe ambayo unaona na kila kijio ambacho tunakiona hapo mbele yako, wanaangamiza mnyama kwa ajili ya sikukuu ya kesho, mwaka mpya bana. Hapa ni mkoani Kigoma, Kasulu, Makere, Nyarugusu Kempo. Vibe, watu wote hao, hizo po ni damu ambazo zinatapakaa kwenye ardhi kwa siku ya leo. Ardhi imechafuka, damu zilipokuwa nyingi zaidi, ng'ombe zimechinjwa bana. Mimi ni J4G255 kutoka HIGUAIN Media ambaye nakuletea matukio yote ya mwaka mpya live hapo ulipo, unashuhudia kila kitu, kila kijio ambacho unakiona mbele yako hapo, na kila turubali mbele yake kuna ng'ombe amelala chini, damu imetapakaa kila kona. Dondosha komenti yako wewe kama wewe kwa sherehe kubwa ambayo watu wanaandaa nyama kama na hizi mwaka mpya. Nyama ni nyingi, damu inanuka kila kona. Pia damu imetapakaa kila kona, kila mahali. Na hizi hapa ni zile ngozi ambazo tayari wameshavua wanyama baadhi, kama unavyoona wanakuwa wanaanika ili ya kwenda kuandaa vitu vingine kama ngoma, viti vya asili na kadhalika. Hizi hapa ni ngoma ambazo zinatengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe. Hizi hapa ni ng'ombe baadhi, ni chache sana. Nikisema chache ni chache kwa sababu bado ambazo zinachinjwa ni nyingi zaidi kuliko hizi ambao wameshamaliza. Na hapa bado tu ni pale pale mkoani Kigoma, Kasulu, Nyarugusu, na mimi nazidi kuwakilisha vema na kuripoti matukio yote live nikiwa hapa hapa kambini Nyarugusu. Bana, hii ni kambi ya Kongomani ambao wanakuwa wanasherehekea mwaka mpya kama na hivi. Hii hapa ni baadhi ya miguu ambayo imetendewa haki na wakaaji wa kambini Nyarugusu. Miguu vibe kama lote. Bado tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 itakuwaje?
Bana, leo ni siku ya kuiaga 2025. Tunaiaga kama na hivi tukiwa kambini Nyarugusu Mibambas. Wanapenda kuita wakaaji wa Dar es Salaam wana Dare. Bana Mibambas, tuko huku tunaselebuka vibe kama lote hivi. Hakuna kulala mpaka majogoo. Baada ya kumaliza mtaani tumekuja kwenye bucha, yani buchani penyewe wanapokuwa wanaandaa mboga kila siku, nyama kila siku, napo kumechafuka ya hatari. Buchani kumechafuka, watu ni wengi, vibe lote, ng'ombe ni nyingi, kila kona ng'ombe zinachinjwa. Ni maandalizi ya mwaka mpya, ni siku ya mwisho ya kuiaga 2025, ng'ombe zimelala buchani, vibe ni kama lote. Light ingekuwa ni kila siku kama na hivi, tungesema kuwa Kigoma ni mkoa wa kwanza Afrika kuwa na vibe kubwa kwenye bucha, lakini bana, hii hapa ni vibe kubwa na ng'ombe zaidi ya maelfu zimelala chini kwa kusherekea mwaka 2026. Tunaiaga 2025 kama na hivi bwana. Buchani ni hapa na kazi inaendelea kama unavyoona, wataalamu wamekaa wanasubiria wakimaliza mambo yao watambe na mtaani. Wanabaki hapo hapo HIGUAIN Media, nitakufikishia kila kitu na kila ripoti tukiwa hapa hapa kambini Nyarugusu. Bado mambo ni makubwa, mambo ni makubwa zaidi kama unavyoona. Hapa ndio buchani, lakini leo sijui nikwambieje, damu imetapakaa kila kona, damu ni kila muda, damu inamwagika. Buchani leo kumechangamka zaidi ya siku zote. Leo ni siku ya kipekee, wanakuja kuiaga 2025 kwa vibe kama na hili hapa. Watu ni wengi mno, ng'ombe zimeanguka zaidi tunavyozoea. Bana, nilikwambia hapa ni kambini Nyarugusu, Makere, Kasulu, Kigoma, Tanzania. Hii ni kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambao wanaishi Tanzania na vitu ambavyo waliofanya kusherehekea mwaka wa 2026 ni vitu vikubwa sana, sio kuhadisiwa. Hii hapa ni live moja kwa moja nikiwa maeneo ya Bucha na buchani penyewe na kuonyesha damu ilivyotapakaa kwa siku ya leo. Bado kesho tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 itakuwaje? Baki hapo, matukio yote unapata live kupitia HIGUAIN Media. Mimi ni J4G 255, bila kumsahau, naona mtaalamu tayari ameshajilamu.
Mwamba. Bisa boy. Hapa sema mimi shika hivi. Bene kusema maobe ungware. Mumbe panga. Mumbe panga.
Muislamu wale ole. Muislamu wale ole. Ya etiwe. Iyo, ayo ya kwanza ye. Kaka aye mai.
Atuli ya bino sasa.
Muislamu wale ole. Wa alaikum salam. Barabara.
Baada ya kumaliza mizunguko tunakuja kushuhudia zizi ndogo ambalo linakuwa linahifadhi ng'ombe ambazo zinakuwa zinaandaliwa kwa ajili ya sherehe ya sikukuu hapa nyumbani, na bado wanachagua zote hizi ambazo unaziona mbele ya macho yako zinasubiriwa kupitishwa kwa kisu Oh, zinasubiriwa kupitishwa kisu shingoni kwa tafsiri sahihi. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media na mimi sitakuwa na la ziada mpaka hapo, ila subiria tuweze kutana na wataalamu ili uweze kujua idadi ambayo imefanyika hapa nyumbani, jumla ya ng'ombe ni ng'ombe ngapi kwenye senta zote mbili. Hii ni senta ya pili, naweza kusema bucha ya pili, huku A ya tatu, zone ya saba na ya tano. A ya tatu, nikizungumzia A ya tatu, wakawaji wa kambini Nyarugusu watakoshafahamu A ya tatu na D ya tatu, huku maeneo wapo wanachinja ng'ombe kama na hizi. Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni Joy4G255 kutoka HIGUAIN Media. Tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.